Imani yetu ni tofauti, lakini wacha nikwambie kitu funny.
Mm, mm, mm.
Unajua it's so unfortunate that ama I don't know kama ni fortunate ama ni unfortunate.
Mhm. Mm, mm.
Mimi nimekuja ku question religion vile nimekuja majuu, kwa sababu Kenya hata mimi sikuwa nataka anything to do about questioning religion.
Najua. Mhm. Mm. Mhm. Kuna church zingine watu wanaita pastor mami, daddy. We were like, what the fuck?
Najua hiyo mimi nilikuwa nikiita Q na dad and mom.
Pia ulikuwa unaita kiuna dada, hata wewe ni fala. Kumbe nyinyi ni hao mafala.
Dad and mom.
Fala.
Unasikia?
Ati dad and mom wapi?
Kwa hivyo unaonaga ZABE juu ya Kartelo.
So mi ucheki ZABE juu ya Kartelo, juu ZABE au jamaa anakuanga na riba za ZABE tu yani.
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Jamaa, unasikia mtu wetu profeti mwenyewe Awori daktari alikuwa na saja wakitengeneza hii nchi, hii dunia.
Yeba.
Mpaka alikuwa na msho Jupiter unaweka hii, yani Jupiter inafaa kuwa na, alafu Pluto inafaa kuwa kapienga. Alafu najua jua inafaa ikuwe ikirotate hii design. Alafu Earth ndo tutaweka mafans. Alafu Mars.
Wafuasi wake wakisikiza hizo vitu wanakuwa jamani, nimeshika mbaya.
Unasikia ni yeye ndo alipeleka COVID mtaani. Ni mimi nilileta COVID huku na nikawaonea huruma. Nilikuwa nasikia huyo jamaa akiingia Amerika, yani Nakuru, kuna hoteli inaitwa America Hotel. Huyo jamaa anachukua hoteli mzima. Mafans wake wanalala kwa grao siku tatu.
Jamaa na mafans wewe, mi najua mpaka best yangu mtu tumepiga na yeye ndimu. Huwezi taja huo mtu mbele yake, mnakosana.
Walai.
Ai, mnakosana. Imani yetu ni tofauti, lakini wacha nikwambie kitu funny. Unajua it's so unfortunate that ama I don't know kama ni fortunate ama ni unfortunate. Mimi nimekuja ku question religion vile nimekuja majuu, kwa sababu Kenya hata mimi sikuwa nataka anything to do about questioning religion.
Najua.
Nakumbuka kuna time tumepiga hustle ya maziwa, mi na mzee mnyama na Kasee. So tulikuwa tukiishi Mtututa kwa hiyo keja. Tulikuwa tukiishi Mtumbwekse, mimi na mzee mnyama. So there was this guy from Jehovah Witness, walikuwa wakikujaga wanatubishia mlango. Hivi unajua Jehovah Witness wanakujaga kidogo tukawafungulia. Mtu wa Jehovah Witness wakatupatia zile mabooklets zao, nini nini, can I come inside and talk to you about God, the word of God. Mzee mnyama alikuwa akileta noma. Laki mambo gani hizo unaniletea hapa? Ujue tupiga mboga ya maziwa, tumerudi around saa 4. Tushapiga collection ya ganji, tumefanya mahesabu, tumenini around saa 5. Sasa tunataka kudoze. Ni vile tulirauka ngware, unanipata? Mzee jamaa anabanje na sisi, anabanje na sisi. Manzi tuna usingizi zile, yani mimi niko zile za iye,
Unamaliza saa ngapi?
niko zile za uwezi fukuza mtu wa Mungu. So utamsikiza tu hata kama ni kelele tu anapiga tu.
Huyu ametumwa na Mungu kuja kutuongelesha.
Lakini mzee mnyama alikuwa akiniletea ngori. Sasa huyu mzee alikuwa shajua ile time si ukuja. Kila siku anakuja. Alafu unajua alikuwa akitudunga uto tu booklets twao vile nilikujaga majuu siku ya summer nikazicheki, nikakaa na hiyo memory, nikaona watu hizo booklets zilikuwa zikituonyesha vile paradise inakaa, where there is milk and honey.
And honey.
Nilikuja huko nikaona kumbe watu walikuwa wakipiga picha majuu siku za summer, wakituletea huko Afrika unaona wa, alafu wakiadisia na vitu mbili tatu kwa kompyuta. Lakini unajua Europe siku za summer ni beautiful mbaya, ni kugreen yani.
Kuna kwanga kumeshika, yani kuna kumebamba yani.
Ati tusungu tuswara tunapita katikati ya watu, sijui mko nini.
Manze.
Hizo picha wakizichukua, wa, unaona kweli huku ndio kwenyewe.
Huko ndio kwa milk and honey.
Huku ndio kwa milk and honey.
But mi husema hivi, hata hivyo ndo nilikuwa naambia Mokoro juzi venye alikuwa hapa, nilikuwa namwambia wewe umeona makanisa huku, unajua mtaani huwezi tembea more than 50 meters kabla hujaona kanisa. Mimi theory yangu ama venye mi naona, my opinion ni juu mtaani tuko na mashida kibao. Alafu unajua Biblia inasema bring thy problems unto me. Mbona ubebe mzigo na mimi naweza kubebea mizigo?
Sasa ndio maana watu wengi wanakimbilia church, yani kusikio.
Ni kama shortcut.
Kusikio yani empathy. Na kusike yani hope, juu ya hope na hope, yani siku moja vitu zitafunguka na zitafunguka, watu wasi lose hope, but
Zitafunguka, lakini unajua mapasi wanatake advantage kwa sababu ya hizo situation, kwa sababu mimi pia nakumbuka zile church nilikuwa nikienda mtaani.
ndo hiyo.
Dakika ya kwanza walikuwa wakituonyesha vile utaomoka ukitoa hiyo 10% na hiyo kutithe, umuhimu wa kutithe.
10% ati Mungu Kuna church zingine watu wanaita pastor mami, daddy. We were like, what the fuck?
Najua hiyo mimi nilikuwa nikiita kiuna dad and mom.
Pia ulikuwa unaita kiuna dada, hata wewe ni fala. Kumbe nyinyi hao mafala.
Dad and mom.
Fala.
Unasikia?
Ati dad and mom.
Nimeenda JCC before nikam hizi mazone, unajua.
Unajua kanisa ilikuwa inaingisha mapinga. Huyu mzee alikuwa anaishi Runda.
But before ni nini nilikuwa nimeondokea.
Ati nunulieni mam.
Kuna vitu mbili tatu nilianza kuona nikaona, mzee.
Ati nunulieni mam gari. Umbwa.
Lakini kitu ukae ukijua mtu kwa mtaani, we don't question man of God.
Unachanga aje?
You don't question religion.
Mi niambie hii kanisa tumeona tumekuwa wengi, tunataka sasa tubomoe ile ukuta tu extend. Hapo naweza nini, naweza changia kwa sababu natengeneza nyumba ya Mungu, lakini ati sijui ninunulie mami daddy gari. Si ninunulie mama yangu.
So technically, okay, my relationship with God bado hiyo iko.
Iko, lakini unajua relationship yako na Mungu inafaa kuwa hapa.
Lakini mimi mambo na kuniambia mambo na church sijui nini nini, we niko rada mbaya. And
Ni kama ndio maana mi hupenda dini ya Kiislamu kwa sababu hauwezi pata hizo matrix. Ziko zimeanza kuingia, but ni ngumu sana upate hizo matrix kama za mtaani. Ati mtu anakusomea Biblia, mbona usijisomee Biblia?
Mzee, lakini unajua Kiislamu iko na Kiarabu and that is a foreign language.
Of course.
And kitu ingine ukae ukijua ni eti actually ile kitu ilifanyaga nianze kuwa rada na hizi religion ni I met this guy called Nyupi, marehemu, may he rest in peace.
Rest in peace, Joe.
And jamaa alikuwa mreal sana, unajua. Kitu ya kwanza, if I have to be a Muslim person, lazima nikuwe na jina ya Kiarabu.
Abdallah, Mohammed.
Lazima ukuwe na hiyo jina ya Kiarabu. Yaani hizo ndo vitu zilianza kufanya nikuwe na nini. Alafu nini yenyewe lazima ulearn lazima ujifunze Kiarabu in order for you to understand.
Kuelewa.
Na wanasemaga Quran ya Kizungu hiyo si Quran.
Sisi.
That is a translation.
Okay.
The original Quran is in Arabic.
So Biblia ya Kizungu imewekwa kwa Kikuyu, si Biblia. Okay.
Sasa kulingana nao.
Now,
So in case ukisoma, for me to understand
Quran lazima ujue Kiarabu.
Islam, lazima nijue Kiarabu. Ama wakinipatia hii ni ya Kizungu, alafu nipate kuna kitu kuna foul, I try to compare, nikiwauliza wananiambia this is a translation, this is not Quran. So kuna kakitu hapo ninaona kako aka make sense kwangu. And sitakaji kuongelelea sana religion kwa sababu this is a sensitive issue, especially kwanza nikiongelea tu pali nikitaja tu Islam ninajua hii ni ngori.
Yani, yeah. Ni sensitive sana. Ah, hiyo ni ngori.
Hiyo mi hutaka tu kuavoid.
Hiyo ni ngori. Hakuna religion yenye inakuanga ngori kuongelea kama hiyo.
Nataka tu kuavoid kwa sababu hii ni ngori inaweza kuweka tu kwa noma kama hujui. So I rather just nina observe, ninasikiza, ninaona this is the right way to go and this is not the right way to go.
Oi, ni noma. Ni noma, we ongelea.
So mimi hizo stories za religion,
But venye nimesema, ukikuja sasa kwa in terms za hizi vitu za toa sijui 10% tithe yako, toa ndugu, toa dada,
most of the Christians pastors take advantage.
ya kutoa hizo mado.
And pia sisi ni wavivu, tujisomeage Biblia. But pia kuna version mob za Biblia of which you don't know which one.
Kuna King James, sijui nani, sijui nini.
Kuna King James, New Testament, Old Testament.
But si zote zinafaa kuwa zinaongelea vitu same.
Yani
Kwani ama message ni tofauti?
anyway, Prophet Owuor.
But huyo jamaa sasa venye nilikuwa nakuambia hizo story ni story za kupigiwa za ZABE.
Zab.
Na tukiongelea ZABE, nilikuwa nacheki ZABE ya juzi, nikacheki Kartelo hayuko, nikashangaa kwani rada ni gani. Wameweka Dapaman na ule dem Pamela ZABE. So nikakaka hivi nikasema maybe Kartelo amechelewa, ataingia katikati ya show. So si mimi nika forward.
Na forward na nashangaa kwani Kartelo anaingilia wapi?
Kwa hivyo unaonaga ZABE juu ya Kartelo.
So mi ucheki ZABE juu ya Kartelo, juu ZABE au jamaa anakuanga na riba za ZABE tu yani.
Kuna riba za jaba.
Ati watu hufunzwa na ulimwengu pia au graduate. Kwa sababu unajua wasee huishia uni kusoma alafu wana graduate. So watu wenye hawakufunzwa na mama wao wakafunzwa na ulimwengu pia au graduate. Tuseme kama wasee hupigwa mob, after hapo sasa umelearn.
Ina make sense.
Ukipona ndo umegraduate yani. Ati hii challenge ya kushika mti 72 hours. Mademu wa ghetto anashikanga miti 24/7.
Kartelo is a very creative young man, eh?
Oh, jamaa ni fala kivyake. So ZABE nilikuwa cheki ma comments na cheki. No ZABE, no Kartelo. Ati ZABE bila Kartelo ni chama.
Maybe ni nini ilifanya asiende ZABE? Alikuwa asikii fiti ama
Hata ndo nashangaa shida ni but alitoa statement akasema ameresign kutoka ZABE. So ana seek new opportunities and adventures. So we ukiweza piga yani kwa mind unaona ni nini inaweza fanya
I don't know the reason behind, but mimi kuanzia siku ya kwanza nione hiyo nini show yake ya ZABE, nilifeel Kartelo, that guy is very creative na ni msmart na comedy zake yani ni mdeadly, ako talented.
wakatokana. Deadly ni mnoma by the way.
Unajua?
Yani natural talent yani.
Nikashindwa mbona alienda kupiga show na Obinna, mbona hange create nini yake tu agrow, akuwe na organic followers, ajitegemee mwenyewe kuliko kwenda kutegemea Obinna. Maybe nikafikiria maybe nani, unajua ako na my equipment, hizo makamera nini, ako na kila kitu yenye itaifanya ikuwe possible.
Yeah, exactly.
But let me tell you something about kitu nilikuja kuunderstand na hii ni ya social media. Wewe unajua creativity hata ukiifanyia hata kama ni kwa kabedsitter ama kama unaifanyia ka one room kako, vyovyote tu umekataa, watu watakukubali vile uko as long as we huyo jamaa ni mcreative, the guy is very creative.
Of course.
Angeanzia tu huko chini vile tu alikuwa ameanzaga.
Walikuwa na mashow, walikuwa hadi na hii ilikuwa inaitwaje hii station hii ya yenye walikuwa wanafanya na Modesto.
Nani, Kartelo?
Walikuwa na station fulani walikuwa na wanapiga Rieng Radio ya kupelekana na Rieng yani.
Walikuwa gana na Modesto na anaitwa nani, Miracle Baby, nafikiri pia alikuwa gana show na Kartelo juu Miracle Baby pia ni kijana mwingine pia ako talented, unajua.
Na exactly. Sana.
So I don't know vile wali
So nashangaa depression ama sijui ni nini, ama maybe anataka kucreate time na familia, but
but kitu ingine ukijua hii mchezo ya social media lazima ukuwe patient.
ama unaona watadi yani kuchocha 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 alafu warudi.
Lazima ukuwe, ndio maziwa ianze kuingia, lazima ukuwe tu patient. So I like it is not official. Sijui ama wameconfirm nani amejitoa kabisa ama kidogo ni kiki tena uone amerudi.
But haizi kuwa ametoa statement. Msee anatoa statement ama, but si April, yani April 1st ningekuwa kitu ingine
But mimi ninaweza muadvise huyu kijana akona talent, akona talent, aanzishe shughuli yake from the bottom.
sana mbaya.
Yani aanze tu, hata kama ni simu, hata kama ni nia itakuwa fiti. Kartelo anaweza, anaweza, ako fiti.
Huyo jamaa yenyewe bila ZABE yenyewe mi sioni nikicheki ZABE tena. Nina watch ZABE na Dapaman sasa tunawatch ananipeleka na rada gani. Yeah, endelee kupanda pikipiki aende huko Busia aanze kutafuta mafans.
Una moto na Obinna nini?
Mi
Tutawatch ZABE. Kwa hivyo ulikuwa ukiona ZABE juu ya Kartelo?
ni juu ya Kartelo kwa sababu mbaya.
Haya, kwa hivyo wewe ni fan wa Kartelo. Kwa hivyo akifungua nini yake wewe unamfuata huko.
Very fast. Very fast. Yani big up Kartelo. Huyo jamaa venye nikushow yani ni ufala yani unaweza relate, unanipata? Ni mariba tu yani unakanga hivi unakumbuka Kenya unacheka tu yani.
Ni mtu wa ghetto. Ni mcreative.
Ni mcreative alafu na sura yenye anatoa yani.
Ni mdeadly na ako na talent. Alafu unajua ni ukikuja kufuata background yake ya shule, watu wamesoma na yeye, alikuwa ni jamaa msmart. Si ndongo modhi, si ni jamaa pia daro ako fiti.
Ucheki hata tozi, manze. Manze so
Kwa hivyo anapiga jokes zimeenda shule, ukisikiza vizuri dakika ya mwisho ukijana anajielewa.
manze. Unacheki jamaa yeye ni fala. Alafu anasema ile designer sura ndimu, unaona huyu jamaa uko real ama ni nini? Hii ni story ya Zab, hii ni story ya Jaba kweli. Ati sijui ati nini nimeongea na Kartelo, Kartelo amenichapia ni aje, sijui ni huyo jamaa manze ZABE.
ZABE imekufa. Hiyo that was the end of ZABE juu kwa sababu
Hata kama ZABE haitakufa, Oga Obinna ako na possibility ya kunini. Unajua kuna watu wengi, kitu mimi napenda Obinna anapatia vijana opportunity sana.
Sana.
Huyu kijana, huyu jamaa pia yo waga anapiga vijana booster. Maybe kuna mtu ata replace Kartelo, lakini hata kama haitakuwa exactly kama Kartelo, atapatia kijana mwingine opportunity na kijana atang'ara na atajulikana.
Of course. Lakini hakuna mtu anaweza chukua hiyo, anaweza feel hiyo kiatu ya Kartelo.
There is only one Kartelo.
Ndio mimi nimekushow, ama maybe achange hiyo jina isikuwe ZABE, achange hiyo show iitwe kitu ingine, kwa sababu sidhani kuna mtu mwingine anaweza kuja apige story za base. ZABE inamaanisha base, na base ni mahali wasee wanashikisha wakipiga mari
Sai ZABE ni base, kwa hivyo ni ime nini nyuma, background.
Exactly. Tuko ZABE, tuko ZABE, tume maintain, unanipata?
Niko ZABE base.
So hizo ni mariba wazee hupiga wakiwa base. Unanipata? So ndio maana unapata ni mastori za jaba.
Ukiwa jaba.
So venye nasema Obinna show zake mi huzicheki pia, hizo ma interviews zinakuanga genje mbaya. Ni ma interview interesting, maswali anakuanga nazo ni very interesting, lakini sisi tunaongelea specifically kuhusu ZABE. ZABE bila Kartelo abadilishe tu jina aite chama ama aite sacco ama aite kitu ingine.
I hope kana madharau. I hope kama ni ukweli aliondokea, waliondokea, yani waliachana in a mutual understanding bila beef yoyote.
Alafu kitu ingine pia, Obinna pia anafaa kutoa statement kuhusu hiyo story ndo tujue nini imeendelea, kwa sababu huwezi jua kama ameachana na Bad Blood ama ameachana na
Obinna pia ni jamaa roho safi, ukiona, yani ni mtu pia natambua, anapatiaga vijana opportunity. So hatujui the reason behind it, but mi ninaamini Kartelo can do something by himself. Anaweza chukua hata yeye, anaweza chukua kijana kengine akashike mkono na kaende kaende, kwa sababu anaelewa.
Washikane na Modesto. Bedhe hata sijui mbona waliacha story ya Ring Radio pia. Unajua but huwezi jua.
Ring Radio ni patience. Mzee, hii mambo ya nini lazima ukuwe tu patient. Lazima ukuwe patient. Kama hakuwa patient ni ngumu. Yaani hii ni plan, lazima ukuwe ukijua hii napiga hii shughuli inaweza jipa ama ikose kujipa.
So vijana tu unasema vijana waendelee kujituma, wakuwe consistent.
Consistency. Waendelee tu kujituma, wasikufe moyo, wajitume.
Itajipa one day.
At the same time wakuwe na plan B, wakuwe na pale at least mtu anaingiza kamia kamia mbili. Hii ni long term investment. That is all I know.
Manze.